Mipandikizi inayoitwa Mikristo, inayoitwa mihubiri, mikahaba iliyojaa umalaya vichwani, linasema linafundisha mahusiano na ndoa. Wenda wazimu tu na upumbavu, vitu ambavyo mtu hata akiangalia kwa wanyama tu anajifunza. Sio lazima mbwa mwenzake wewe, mbwa mwenzake wewe wa kilabuni na wewe ufundishe huyo mbwa tu, hata akiangalia. Ndio maana watu wengi hufanya zinaa, sio kwamba waishawahi kujifunza mahali, waishawahi kujifunza kwako wewe. Wanafanya zinaa kwa sababu waishawaona tu wanyama, mbwa, ng'ombe wanapandana, fisi na takataka nyingi. Sio lazima na wewe mbwa mwingine mpaka ukae ufundishe uharamia, ujinga na upumbavu. Asili ya nguvu ya Mungu, asili ya nguvu ya kiume ilikuwa ni mwanaume kuzaa pasipo zinaa. Tena mwanaume ndo aliyekuwa anazaa kwa asili, mwanaume ndo aliyezaa, sio kwa uchungu, sio kupitia kwenye makalio, sio kupitia sehemu hii mnaita sehemu ya asili. Hapana. Sasa ilitokeaje mwanaume kwanza kuzini kama mbwa? Alimwiga mnyama, kinachoitwa tunda la katikati. Sasa mimi nisithibitishe kwamba ndo hivyo, nikwambie iko nadharia, uko ujuzi, iko namna ambayo watu wanasema. Biblia hapa ilijaribu kutumia tafsida kulingana na aina ya watu watakaokuwa wakisoma, lakini kilicho kiuhalisia ni kwamba Eva aliwaona wanyama wakiwa wanapandana, akakiona kile kinachofanyika, anachofanya mnyama wa kiume kwa mwanamke, kile kitu akawa anasema mbona hiki na kwa mume wangu kiko. Naongea jambo gumu sana, baya baya sana. Nataka nikufundishe jambo moja gumu sana, gumu sana, kile kinachoitwa tunda la katikati. Lugha fupi tu ya moja kwa moja ni hii. Tunda la katikati ni ile sehemu mnayoita sehemu ya asili ya mwanamke, na nyoka ni kile kinachoitwa uume wa mwanamke. Nafundisha jambo gumu, lakini najua wengi mnayafahamu. Ni kile hicho ndo ambacho ndo nyoka. Hao watu siku zote walikuwa uchi, walikuwa hawafanyi chochote, hawafanyi chochote. Eva aliwaona wanyama wakipandana, ndipo akasema mbona hiki wanafanya wanyama na sisi tunaweza. Akaanza kumshawishi Adam kitu ambacho Mungu alisema tunda la kati hiki sio mkifanya. Siwaambii kufanya zinaa au tendo la ndoa, kufanya sio zinaa. Siwaambii kufanya tendo la ndoa ni dhambi, ni dhambi, ni vibaya. Fanya, lakini mwanaume kabisa, fikiria nguvu za asili za kiume. Yaani haya matakataka mengine haya, hata usipofanya mwezi, mwaka, miaka kadhaa, na we mwanamke hamjafanya kabisa, hamjafanya kabisa, mnafika mara kuwaza, kufikiria kufanya, ni kwa sababu ya unyama, umbwa uliowajaa vichwani na mimbwa inayofundisha inaitwa mihubiri ya mahubiri ya mahusiano. Ni umbwa umewajaa. Mhubiri unatakiwa ufundishe, uhubiri, ujadili nguvu za asili za mwanaume, za asili. Alikuwa ni mtatuzi wa mambo, alikuwa ni mtu ambaye mambo yanapoharibika alikuwa akiyapatia majibu. Palipo na machungu na mateso na maumivu, alikuwa akiyapatia majibu. Kwa hiyo tunda la katikati ambalo Mungu alionya kwamba hilo msilile, sina maana mpaka sasa alisha. Ndio maana kuna vitu vyakula vingi Mungu alivikataza, hakuvikataza kabla, akaja akavikataza, akaja akaviruhusu. Hii ni kwa sababu anaona sasa mijitu yenyewe hamuelewi kwa nini hiki anakizuia. Jambo ni hili, kwa nini Mungu alikuwa anazuia mwanaume asizinizini? Kwa nini alikuwa anazuia mwanaume asizini? Ni kwa sababu kitendo cha kuzinizini au kuzini hata na mkeo, hata unayemwita mkeo, kinachukua sehemu kubwa ya ufahamu wako kukitafakari kabla, wakati na baada. Akili ambayo ina wakati huo akili inapofikiri, unakuwa umechukua nafasi ya jambo muhimu ambalo lilitakiwa lifanyike. Na ndio maana hao wazungu hao ambao sasa ndio wanawaendesha na kuwakoroga vichwa, Wawa wazinizini hivi, hata mkiona mzungu anazini zini zini zini, ujue kuna show anaionyesha minyani mimbwa ili ige iseme na wazungu wanazini. Mzungu kabisa, wasemaji wanasema kwa sehemu kubwa hana muda hata wa kukutana na mke wake kwa siku nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana. Mzungu hana muda wa kukutana hata na mke wake. Na ndio maana kwa mzungu hata tembea uchi sio jaribu. Jaribu ni kwa mimbwa. Mimbwa ndo ambayo binti akiwa na matako, minyama tu fulani iliyojaa mavi, akiwa na mimatako hivyo anasema ona misembwende, si milimbwende, si vimatako na kisehemu hicho mnachoita cha sehemu za asili, kisehemu fulani kichafu tu fulani, kibaya tu fulani, chenye muonekano tu fulani mchafu sana, mbaya sana, na vimazio utafikiri vya kinyani kimepandisha na vishindilia hapa au kimeviweka vinatikisika hivi. Yaani sisi tunajaribiwa na upumbavu mkubwa sana kwa sababu akili zimevurugwa sana, na wazungu wanafanya kila namna, kwa sababu njia kuu ya kumfanya mtu awe katili na maamuzi mengi mabaya ni zinaa. Hata kama unazini zini tu sana mke wako, kwa sababu mpaka uzini zini sana na mke wako au mume wako, una mihabari mingi sana inayohusiana na zinaa. Yaani unaisikiliza mimbwa mbwa ya virabuni inayoitwa mihubiri, inayofundisha jinsi ya kuzini, jinsi ya kumridhisha mume wako, jinsi ya kurudia, jinsi ya mimbwa yenye akili za mbwa. Unaisikiliza sana hiyo. Na ndipo baadaye unajikuta tu unawaza muda wote tu kuparamia mmeo, kuparamia mkeo, shughuli zinasimama, ni wakati wa kazi, ni kuparamia tu, na mwisho wa siku lilo li mwanamke, hilo li mwanaume halikutoshi, kwa sababu una mihabari mingi sana ya aina mbalimbali za wanaume, aina mbalimbali za mimatako, aina mbalimbali za vimaziwa. Una taarifa nyingi nyingi. Ndio maana unajikuta mume haridhishi, mke haridhishi, hata hasa mnaoangalia sana mihabari ya mifundisho ya mimbwa inayofundisha, baada ya kufundisha nguvu za asili za mwanaume, inakufundisha hizi nguvu za waganga wa kienyeji za Wachina zinazotangazwa kwenye mitandao. Kunywa hii utakuwa unarudia mara 4, utakuwa unakaa kwa masaa kadhaa. Pumbavu, mwenda wazimu, nyoka, mwana wa michoka nyie. Na ndio maana hamunitaki niwemo duniani. Naacha kufikiri nguvu za asili za mwanaume za kweli. Sikia, baada ya zinaa, baada ya zinaa kinatokea nini? Nisome katika Mithali. Nimekwambia ni muda wa ibada, lakini nimejikuta moyo unalipuka sana. Bwana ameweka jambo hili ndani ya moyo wangu, nifundishe, niwaambie nguvu za kiume. Tumeachia mimbwa tu. Mimbwa tu ndio inayozunguka kwenye semina na yani inakubalika sana, inapiga mpunga mwingi na misadaka mingi yenye laana tu ukiwa unapotoa watu. Mithali, nisome Mithali. Kwa nini Mungu aliweka tahadhari? Na kwa nini mtu yoyote genius huwezi ukamkuta akiwa kipaumbele na wanawake, kipaumbele ni kipaumbele na habari ya kuzini zini, hata kuzini na mke tu, kuzini na mke tu. Na ndio maana baadhi ya watu ambao walienda mbali sana na kutaka kufanya jambo fulani kubwa sana duniani, hata kuoa wakuoa, hao ndio wanaume, akina Yesu hao, akina Paulo hao, akina Yohana hao, hata kuoa Yohana Mbatizaji huoni hata familia zao. Lakini hata waliooa akina Musa, akina Petro, hauzioni hata familia zinapotajwa, huoni hata familia zinapotajwa kwamba wakaenda nyumbani wakawa wanazini, kukawa na bwata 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 bwata, kukawa na ngwene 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 ngwene, si watoto wakawa wangapi? Wenda wazimu tu na ujinga. Sikia katika Mithali hapa, Mithali sura ya 6, Mithali sura ya 6 mstari wa 32 hadi 35. Biblia inasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, hafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedhea yake haitafutika. Maana wivu ni ghadhabu ya mtu, maana wivu ni ghadhabu ya mtu, wala hatahurumia siku ya kujilipiza kisasi, hatakubali ukombozi wa aina yoyote.
Wala hatakuwa radhi ujapomlipa vitu vingi. Azinie na mwanamke. Eti mume wangu siku wiki 3, miezi 5 hafanyi chochote, hana nguvu za kiume, hata akifanya haendi mbali, hana nguvu za kiume. Pumbavu, hana nguvu za mbwa, hana nguvu za mambwa, ila anatafuta kuirudia nguvu ya kiume ya asili, nguvu za kiume. Alipozaliwa tu tipu akaambiwa itunze bustani uilime, nimekupa nguvu za kiume. Aliitunza, aliilima, wakatokea wanyama wa dunia yote. Akasema wape majina, nilishakupa nguvu za kiume. Akawapa majina wanyama wote na wadudu wote na samaki wote na ndege wote na mimea yote. Akasema nina nguvu za kiume. Lakini kabla hapo nguvu za kiume, mwanaume alikuwa na nguvu kiasi gani? Za aina gani? Jibu ni kwamba kwanza Mungu alimpa nguvu za kutatua mambo, alimpa nguvu za kuendesha vitu, kupalilia bustani ya Edeni, kuitunza na kuilima. Hizo ndo zilikuwa nguvu za kiume. Nasikia? Cha kwanza, mnisikie na hapa niwaibie, kwa sababu wengi hamna simu na mlio nayo sasa hivi mnaangalia klipu zenu tu. Kwa hiyo niwe nawaibia kwa sababu nataka muwe na nguvu za kiume mpaka wanawake.
Tena nguvu za kike.
Mpaka wanawake nataka muwe na nguvu za kiume, sio za kike. Mpaka wanawake nataka muwe na nguvu za kiume. Hiyo ndio Biblia ilitaka watu wawe na nguvu za kiume hizi ambazo nazihubiri, sio zile zinazohubiriwa na mambwa yanayojiita mitume na manabii na wachungaji, eti mafundi wa kuhubiri masomo ya ndoa na mahusiano, masomo ya kujifundisha mbwa za vilabuni. Sio kanisa la Bwana, sio watu wa Mungu. Watu wa Mungu wanatakiwa wafundishwe nguvu za kiume za asili ya mwanadamu, ambazo alipokuwa na nguvu hizo alimridhisha kila mwanamke, alimridhisha kila mwanaume, lakini pia alimridhisha mpaka Mungu mwenyewe. Alimridhisha mpaka Mungu, mpaka Mungu mwenyewe. Hizo nguvu za kiume, cha kwanza tu zilikuwa zinafanya kazi ya kuitunza na kuilima bustani. Hizo nguvu za kiume. Unasikia? Cha pili, nguvu za kiume. Cha pili, nguvu za kiume sio kwamba zilikuwa zinaenda kulala na Eva. Cha pili, nguvu za kiume zilikuwa na uwezo wa kulala, kuamka asubuhi mwanadamu mwingine amezaliwa.